Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Washington inajali tu haki ya taifa kujilinda wakati nchi husika ni mshirika. Naibu mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema Alhamisi. Akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine, alishtumu serikali ya Marekani kwa kutumia viwango vya undumila kuwili katika migogoro ya silaha. Alimnukuu mwakilishi mbadala wa Marekani kwa masuala maalum ya kisiasa Robert Wood, ambaye alisema saa kadhaa mapema kuhusu Israel, hakuna mshiriki wa baraza hili anayekabili shirika la kigaidi katili kwenye mpaka wake ambaye angestahimili mashambulizi ya kila siku na uhamisho wa makumi ya maelfu ya watu wake wenyewe. Wood alikuwa akitetea hatua ya kijeshi ya Israeli katika kukabiliana na vuguvugu la wanamgambo wa Lebanon na Hezbollah, huku kukiwa na mvutano mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Polyanskiy alisema kuwa msimamo wa Marekani umetengwa kwa Israeli pekee, na linapokuja swala la uhalifu dhidi ya Urusi na Warusi, Washington haijali. Hotuba iliyotolewa na mwanadiplomasia huyo wa Urusi iliwalaani wanajeshi wa Ukraini kwa mienendo yao wakati wa uvamizi unaoendelea huko katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Alishutumu vikosi vya Kiev kwa kuwalenga raia na kuanzisha mashambulizi katika kinu cha nyuklia cha Kursk ambacho kulingana na Polyanskiy kinaleta tishio kubwa kwa bara zima la Ulaya. Moscow haitarajii Marekani na washirika wake wa NATO kukemea wauaji wa Kiukraini, magaidi na waporaji, kwa vile wanadai kuwa Kiev ina haki ya kuivamia Urusi kwa kujilinda, mwanadiplomasia huyo alisema. Aliyataka mataifa mengine kujifunza kutoka kwa mfano wa Ukraine na kutoiamini Marekani inapojaribu kuwaingiza katika michezo yake ya kisiasa za kikanda. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekataa mara kadhaa kukiri kwamba Iran ina haki ya kujilinda baada ya mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas katika ardhi ya Iran mapema mwezi Agosti mwaka huu. Serikali ya Iran imelaumu Israeli kwa shambulio la bomu lililomuua Ismail Haniyeh alipokuwa ziarani mjini Tehran. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.